Ila yaumiddin wa ba'da. Ama sitotaka kuchukua muda mrefu sana, ila kuna kitu kidogo nataka nikizungumze, maana nimekuwa impressive sana na shughuli ambayo imefanyika hapa. Ni kawaida tumezoea kuona kwamba mtu anapokuwa amegraduate, basi mara nyingi shughuli zetu zinafanyika katika kumbi mbalimbali za starehe na mazingira yake tunajua wataalikwa watu tofauti tofauti, maketi ya yatanunuliwa na vile tofauti na mchanganyiko na mbalimbali huko. Lakini leo nimekuwa impressive sana na tukio ambalo limetokea hapa. Katika maisha yangu sio kuna mtu amegraduate alafu then afanya shughuli namna hii. Mimi ndo mara ya kwanza, sio kama mwenzangu ameona zaidi hapa, lakini kwa mimi binafsi ni mara ya kwanza. Nasema alhamdulillah, na muomba Mwenyezi Mungu awajalie kheri waandalizi wa hadhara hii kwa fikra ambayo wameipata. Naamini wazi ya kwamba hamna walichokifanya isipokuwa ni kufuata kauli ya Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba hakika amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiigizo chema kwenu nyinyi, kwamba lolote ndio mlifanye katika dunia hii basi lazima kwamba uangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza namna gani. Kwa hakika kwangu imekuwa impressive sana, na naomba Mwenyezi Mungu awajalie wazazi na kijana ambaye amefanyiwa hadhara ya leo wadumu katika imani hiyo hiyo. Naamini kwamba wazazi wameshapanda mbegu na mtoto naye ameshapata fikra kwamba kumbe mtoto anapokuwa labda amegraduate basi hamna ulazima kumpeleka kwenye kumbi za starehe, kwa ameweza kufanyiwa shughuli namna hii na mambo yakawa sawa kama mambo mengine. Lakini pia na ushauri wa aina mbili ambao nataka nitoe. Kwanza kabisa naanza kwa muhitimu kwamba tunaomba sasa, kwa sababu ushakuwa ni mtaalamu na sisi Waislamu tunasema alhamdulillah, tumeongeza namba wataalamu katika wataalamu wa Kiislamu. Taaluma yako ukaitumie kwa uadilifu, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona kwa kile utachokifanya. Usije ukaenda katika sehemu yako ya kazi ukaingiza kile ambacho Mwenyezi Mungu hakitaki kwa sababu ya taaluma ambayo umepata nayo. Mathalani, usije ukajihusisha na vitu au mambo yanayohusiana na masuala ya rushwa katika taaluma yako. Usije ukajihusisha na dhuluma, kumdhulumu mtu katika kutumia taaluma yako. Kuwa mwadilifu katika kila hatua kulingana na taaluma ambayo Mwenyezi Mungu alikugea. Duniani tuna matamanio na kila mtu anatamani apate vitu vingi, lakini tuna maisha ya dunia na maisha ya akhira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ad-dunya mazra'atul akhira, kwamba dunia ndiyo shamba la akhira. Chochote utakachotenda katika ulimwengu huu ndicho ambacho utakachoenda kukuta akhira. Utakapomdhulumu mtu, basi jua kwamba dhuluma hiyo haitopotea, au labda utakuwa umefanya jambo la busara sana duniani, ila akhira utaenda kulipwa na mwenye kulipa kwa haki. Ukichukua rushwa, ukimlazimisha mtu akuge rushwa kwa kutumia taaluma yako, basi ujue kwamba siku ya siku baada ya maisha duniani kuna maisha mengine baada ya dunia. Utakutana mtu ambaye anataka haki na haki yake yule yule mdhulumu atapata kupitia wewe. Huo ushauri wangu wa kwanza, uwe mwadilifu katika taaluma yako. Ushauri wa pili ambao nataka nitoe kwako wewe ni kwamba teknolojia sasa hivi imeongezeka. Kama tunavyoona kuna CD zinachukuliwa hizo, ni kwamba kuweka kumbukumbu. Lakini kadri siku zizidi kwenda, wanaoandaa vyombo au wanaandaa taaluma ya kumbukumbu, kuna wengine wanaandaa taaluma ya kufikisha hiyo kumbukumbu. Kwa mfano leo ukichukua zamani kuna VHS, zikaja si memory card, kuna CD, DVD, lakini mwisho wa siku haiwezi ikakanda na miaka 10. Naamini wengi tunanunua CD ndani ya majumba yetu, lakini tunaona kwamba baada ya muda inakuwa na scratch, mwisho wa siku kumbukumbu inafanya nini? Inapotea. Kwa kushauri basi, ni vizuri kwamba matukio haya ambayo yameshukiwa katika taaluma namna hii au katika mazingira namna hii, matukio yako yote ambayo unaona kwamba yamefanyika katika hadhara hii, ni bora na kushauri usave kwenye Google Drive au utengeneze akaunti ya YouTube. Kwa sababu ukiwa na akaunti ya YouTube ni kwamba hamna virus zitakazo kuingia, haiwezi kashirika siku yote, mwaka wote unaweza kufungua akaunti yako ukakuta kumbukumbu zako zote ziko salama. Na katika hili kama ukilitaka, sisi Muhajirina tuko tayari kulifanya kwa bure kabisa, kwa sababu kwamba wewe ni mwenzetu, miaka mingi pale Keko, wazee tumeshirikiana kwa muda mrefu katika mambo yote tunaenda kushirikiana. Na sisi tuko tayari kukutengeneza akaunti kama utaridhia bila ya gharama yoyote. Ni kusema tukuje hapa au tutumie kupitia labda Instagram, basi tunaweza kutengeneza kwa kitu. Kwa ushauri ambao nakugia ili kwamba kumbukumbu yako hata kama watoto wako watakapokuja utaambia kwamba mimi baba alinifanyia hivi na mimi nafanya hivi kwa sababu ndio maadili leo na wazazi wangu walinifanyia, sitofanya kingine tofauti na hicho. Kwa sababu Allah, kuna kipindi umri wako utaenda, utazaa watoto na watagraduate kama wewe, lakini nao watakuwa na power katika kuzungumza, wanaweza kushawishi ufanye kitu tofauti na kile ambacho wewe umefanyiwa, kwa sababu utakuwa na kumbukumbu yenye kumbu, utaambia hapana, mimi siwezi kufuata kwa sababu hizo, kwa sababu wazazi wangu wakulelea katika taaluma namna hiyo, babu zenu au mabibi zenu waliniandaa hivi, na mwisho wa siku mimi graduate walinifanyia hiki hapa, na ushahidi hapa, angalieni. Kwa hiyo wataona ndio utakuwa na power ya kuweza kufanya mambo yako mengine. Mimi singependa kupoteza muda, ila kwa mara nyingine tena nashukuru wazazi kwa hadhara ambayo wameandaa na kupongeza muhitimu wetu, lakini pia na wengine tuchukue somo kwa hiki ambacho kilifanyika. Wa hadha, salamu alaykum wa la afwa minkum.
Alaykum salam.
Naam.